Ukipita kwenye ukurasa wa X wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, basi utakutana na hii habari ambayo wametoka kuiposti muda so mrefu wakisema kwamba mapema jeshi la polisi wameingia nyumbani kwa makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Lissu kisha kuondoka naye bila kusema wanampeleka wapi. Lakini pia posti yao ya chini inasema jeshi la polisi limemkamata makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Lissu nyumbani kwake Tegeta. Msafara wa magari 11 umemchukua na kisha kuondoka naye bila kusema wanampeleka kituo gani cha polisi. Lakini pia siku hiyo ya jana waliweza kupost posti ambayo inasema kwamba tangu jana usiku mpaka asubuhi ya leo Septemba 23 jeshi la polisi limefunga barabara zote zinazoelekea nyumbani kwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Watumiaji wote wa barabara hiyo wamesimamishwa na kukaguliwa wakiulizwa kama wanaenda kwenye maandamano. Kwa hiyo bwana, ukipita kwenye mtandao wa X kule zamani kujulikana kama Twitter, basi utakutana na baadhi ya video ambazo zinaonyesha maaskari, lakini pia picha kama unavyoziona hapo zinazoonyesha jinsi ambavyo maaskari walivyokuwa wamezingira. Kwa hiyo taarifa ambayo ipo ni kwamba Tundu Lissu tayari amekamatwa, lakini hawajasema wanampeleka wapi, ila tu taarifa ambayo ipo ni kwamba amekamatwa na jeshi la polisi, lakini haijafahamika anapelekwa wapi. Hii yote ni kutokana na kile ambacho Chadema walikuwa wamekipanga kwamba maandamano ya amani, maandamano ambayo jeshi la polisi liliyakataza na kuyaona kwamba maandamano ambayo ni maandamano chochezi. Kwa hiyo kama ukipita mitaani basi usishangae kwa kile utakachokiona, maaskari ni wengi sana, huku baadhi ya watu wakiwa wanasifia kile ambacho jeshi la polisi linatenda. So bana, kila chochoro, kila kona ama kila sehemu ambayo ina makutanisho ya watu, basi jeshi la polisi lipo hapo kwa ajili ya kuweza kulinda amani. Kwa hiyo nikawa nimekuwekea baadhi ya video ambazo zinaonyesha jinsi ambavyo maaskari walivyokuwa ngangari. Kwa hiyo bwana Tundu Lissu kakamatwa na haijajulikana amepelekwa wapi. Hivyo hiyo ni taarifa kutoka kwenye ukurasa wa X ambao ni ukurasa wa Chadema maalum kwa ajili ya habari zao. Kwa hiyo ndio hivyo, tubaki tuelewe kwamba Tundu Lissu kwa sasa hivi haijajulikana amepelekwa wapi, lakini ndio hivyo kwamba taarifa ambayo ipo amekamatwa. Kwa hiyo bana, hii ni moja kati ya mbinu ambayo jeshi la polisi huenda imefanya kwa ajili ya kuweza kuzuia maandamano haya. Ikumbuke kwamba Tundu Lissu lakini pia Freeman Mbowe ni moja kati ya viongozi wa chama cha Chadema ambao wana nguvu katika matamshi, lakini pia wana ushawishi mkubwa katika jambo fulani. Kwa hiyo kuwachukua wao ni kama vile kuweza kuzuia baadhi ya watu wasiingie mitaani na kuandamana, kwani haitarajiwi maandamano ya aina hiyo. Kwa hiyo bwana, ngoja tusikilizie ni jinsi gani ambavyo itakavyokuwa. Kwa hiyo subscribe hapo ili uweze kupata information zote.